Bwana Yesu Kristo Mwokozi asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga kutoka kanisa la EAGT mtaa wa Zahanati pale Kikuyu. Na ninamshukuru Mungu tena kwa maombi yako. Asante pia hata kwa ajili ya mchango ambao unautoa kufanya kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Mungu ninayemtumikia, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, akubariki kwa baraka zake zote na uone mkono wa Bwana maishani mwako katika jina la Yesu. Amen. Basi leo tena tuna ujumbe mzuri ambao unasema kwamba jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Nikuombe tu ndugu msikilizaji, kaa karibu na redio yako, na kama kuna kitu kinaleta kikwazo kwako, usumbufu, kiweke pembeni, utulie na kusikiza ujumbe huu. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Mwisho wa ujumbe huu hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mgonjwa, utaponywa kwa jina la Yesu. Kama una mateso yoyote, mateso yatakuachia kwa jina la Yesu. Kama una vifungo vyovyote, mwamini Mungu. Injili tunayohubiri ni injili ambayo inaambatana na uweza wa Mungu na madhihirisho. Hapo ulipo utapokea. Amini tu. Tutasoma neno kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakuadhimisha na kukutukuza Mungu mtakatifu, Mungu uliye karibu wala si Mungu uliye mbali, Mungu unayeona, Mungu unayesikia, Mungu unayetembea, Mungu uliye hodari wa kuokoa wala hauchoki, Mungu ambaye unawaza mema kwa ajili ya mwanadamu. Sante kwa ajili ya kipindi hichi Bwana mfalme mwema. Ninaomba Bwana onekana juu ya ndugu msikilizaji anayetembea kwa miguu akisikiliza redio yake, aliyopo nyumbani amekaa mahali akiwa anasikiliza redio yake, aliyopo kwenye gari akiwa anasikiza redio yake, aliyopo kwenye boda boda akisikiliza redio yake. E Bwana, mhudumie kila mmoja. Ninaomba usimwache hata mmoja, kwa jina la Yesu Kristo. Na mwisho wa ujumbe huu kila mmoja aseme hakika leo tumemwona Bwana. Nami mtumwa wako najiachia mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ujumbe wa leo unazungumza habari za kwamba jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi, anasema kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Unajua wakati wa dhiki ni wakati ambao kila mmoja anahitaji kupata majibu. Kama upo kwenye magonjwa unahitaji kupata majibu. Kama upo kwenye majaribu unahitaji kupata majibu. Kama uko kwenye msiba unahitaji kupata majibu. Kama uko kwenye tabu unahitaji kupata majibu. Lakini mara nyingi Yule ambaye unamtegemea, yule ambaye unamtarajia, yule ambaye unamwita. Unajua mara nyingi lazima awe na jina. Yamkini akaitwa mjomba, yamkini akaitwa shangazi, labda ataitwa baba mdogo, au ataitwa kaka, au ataitwa rafiki, au shosti, au jina lolote, mradi kwamba ni jina. Lakini wote hao msaada wao ni hafifu. Maana tatizo la mwanadamu, akitambua kwamba una shida, akitambua kwamba una shida, anafanya wakati huo ndio wakati wa kukutesa, wakati huo ndio wakati wa kuonyesha kwamba yeye ni nani, wakati huo ndio wakati wa kuonyesha kwamba umuhimu wake ukoje. Ndio hapo inafika mahali ambapo unamuita anaweza asiitike. Na nakwambia hivi, unaweza ukamuita anaweza asiitike, kwa maana yeye ni mwanadamu, yeye ni mtu tu. Sikiliza, uko wakati ambao unahitaji kumpata mtu fulani aweze kukusaidia, unampigia simu, unasikia kwamba mtumiaji wa simu hii hapatikani kwa sasa. Na wakati huo wewe ni kwamba unamhitaji kabisa mtu huyu apatikane, mtu huyu apatikane aweze kukusaidia. Sikiliza, wale Wafilisti walimtegemea Goliath, kumbe Goliath ni mtu tu, wala hana chochote. Umeona, kwa kumtegemea Goliath matumaini yao yalikuwa ni hafifu, yalikuwa ni bure. Maana Goliath alipopigwa na Daudi, walifika mahali wakachanganyikiwa, ikabidi waanze kukimbia mbio, maana waliweka imani yao kwa mwanadamu, walimtumaini mwanadamu, walitegemea mwanadamu. Jina lake alikuweza kuwasaidia. Ni kweli akiwa hai, jina hilo lilitisha watu. Watu wakisikia Goliath walikuwa ambao wakimfahamu walikuwa wakitetemeka. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni sawa wakati fulani watu wakisikia jina Osama, lilikuwa ni jina tishio sana, lakini kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alifika mahali akafika mwisho. Leo ukitaja Osama wala huoni ajabu lolote. Walikuwepo watu ambao waliogopa majina ya Hitler, lakini Hitler naye pia alifika mahali akafika mwisho, maana ni mwanadamu tu. Ilikuwa kipindi hicho ni majina ambayo yalikuwa yakitajwa mtu tumbo lake linakata. Ilikuwa majina ambayo likitajwa mtu mpaka anasikia tumbo linamkamata, mtu mpaka anasikia afya yake inakuwa mbaya, mapigo ya moyo yanabadilika. Lakini wote walikuwa ni wanadamu tu. Ukafika wakati ambao ulifika ukawa ni mwisho wao. Hawa watu walifika sehemu wakakoma, majina yao hayana kitu tena. Na ndio hapa hata kitabu cha Zaburi 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9 anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie hivi, siku ya dhiki unatakiwa umpate mtu. Siku ya dhiki yako unatakiwa umpate mtu. Pale ambapo madaktari wanasema kwamba jambo hili limefika mwisho, ugonjwa huu hauna tiba, unahitaji umpate mtu. Unahitaji umpate mtu, na mtu utakayempata awe ni mtu mwaminifu, mtu wa kuweza kukusaidia, mtu wa kuweza kukujibu, mtu wa kuweza kukutoa kwenye tabu yako, mtu wa kuweza kukufungua kwenye matatizo yako. Haleluya, haleluya. Unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Akitambua kwamba unamtegemea, akitambua kwamba unamtumainia, ndugu yangu atakutesa sana, atakusumbua sana, atakutaabisha mno. Atafika mahali lazima akuonyeshe umuhimu wake, atafika mahali atakutaabisha tu. Nimesema wengine anakuzimia simu, ni mtu ambaye unategemea kabisa kwamba huyu anaweza kanisaidia, huyu mtu anaweza kawa ni msaada kwangu, anakuzimia simu. Ninakumbuka wakati fulani nilikuwa na shida, nikamtegemea mtu mmoja kwamba huyu angeweza kunisaidia, na kwamba mtu huyu alikuwa ni maarufu, alikuwa ni mtu mkubwa, yamkini jina lake pale ninapokwenda likitajwa naweza nikapata msaada fulani. Lakini ile ndugu alipotambua kwamba ninamtafuta, alizima simu yake. Kila nikipiga simu naambiwa mtumiaji wa simu hii hapatikani kwa sasa, mtumiaji wa simu hii hapatikani kwa sasa. Akatokea ndugu mmoja akasema kwa basi kama hapatikani kwa sasa niitie hata mdogo wake basi. Lakini hata kumitia mdogo wake haiwezekani, maana hao anayekujibu kwenye simu kwamba hapatikani kwa sasa ni kompyuta tu ipo kazini, wala sio mwanadamu ambaye yuko pale na kujibu nitaongea naye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika nyakati tulizonazo sasa, katika wakati tulionao sasa, tunahitaji wa kutusaidia, tunahitaji wa kutuokoa, tunahitaji wa kutufungua, tunahitaji wa kututoa kwenye tabu na mateso. Anasema hivi, na akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni, na zaidi sana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Sikiliza, hebu usiku wa leo Hebu usiku wa leo tamani Bwana huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa Israeli, na jina lake ambalo ni kuu, jina lake ambalo limejaa uweza, jina lake ambalo limejaa utukufu. Unajua yako majina mengine, yako majina mengine. Kwa mfano kama ukija Tanzania ukiwa ni balozi wa nchi ya Marekani, jina lile tu Marekani ni jina ambalo linatisha. Jina tu lile Marekani, jina ambalo linatisha. Ikifika wakati mtu akatambua kwamba wewe ni raia wa Marekani, jina hilo linatisha, lakini ni jambo tu la muda, maana sio kwamba ni Mungu, maana hayupo mahali pote, wala hawezi mambo yote, wala hajui mambo yote. Haleluya, haleluya. Wako watu ambao walimtegemea Trump, walimtegemea Trump katika maisha yao, wakatembea na jina lake, wakatamba na jina hilo kwamba tunaye rais ambaye ni tajiri sana, ambaye ni mkuu sana, lakini mwisho wake ukafika mahali akakoma. Leo ukitaja jina la Trump, watu wanashangaa, wanageuka na kutazama, maana jina hilo halitikisi tena. Yako majina ambayo yalitingisha, yako majina ambayo yalisumbua, yako majina ambayo yalitesa watu, yako majina ambayo yaliwapa vibali watu, yako majina ambayo yalisaidia watu. Watu walipata matibabu kwa majina hayo, walipata fedha kwa majina hayo, walipata kazi kwa majina hayo, walipata kufanikiwa kwa majina hayo. Lakini majina hayo kwa sababu ni majina ya watu, ni majina ya vitu, ni majina ya nchi, yana ukomo. Umaarufu wake una ukomo. Mwisho wa siku unafika ukitaja watu wanakushangaa tu, hawajui nini ambacho kinaendelea. Bwana apewe sifa. Walikuwepo kina Hitler, walikuwepo kina Mussolini, walikuwepo watu mbalimbali maarufu, walikuwepo kina Mao Zedong ambaye alikuwepo kule nchini China. Walikuwa ni watu wa kutisha, majina yao yalitisha, lakini wakati wao ulifika sehemu kakoma. Leo ukitaja watu wanabaki wanakushangaa, maana hayana msaada wowote, maana hayana msaada wowote. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku ya dhiki, siku ya dhiki yuko mmoja wa kujibu. Siku ya tabu yako yuko mmoja wa kujibu. Siku ya kuhitaji msaada yuko mmoja wa kukusaidia. Siku ya kuhitaji kutetewa yuko mmoja mtetezi. Siku ya kuhitaji kupata nguvu yuko mmoja mtia nguvu, na jina lake linaweza kutia nguvu, na jina lake linaweza kukubariki, na jina lake linaweza kukufungua, na jina lake linaweza kukuponya, maana ni jina la ajabu. Haleluya, haleluya. Unajua kuna wakati wanafika mahali watu wanauliza kwamba kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule ile sura ya 4 mstari wa 12 anasema kwamba, na mstari ule wa 7 mstari ule wa 7 mstari wa 7 anasema hivi, ile sura ya 4 mstari wa 7 Matendo ya Mitume, wakati ambapo baada ya kifo cha Yesu Kristo wanafunzi wake walikwenda wakihubiri habari njema za Yesu Kristo, walikwenda wakihubiri ishara na maajabu yakatendeka. Akawepo mtu mmoja ambaye anaketishwa kwenye mlango uitwao Mzuri. Kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 3, yule mtu aliketishwa kwenye mlango ule uitwao Mzuri. Siku zote makuhani wanapita wanampita pale, hawakuweza kumsaidia. Majina yao hayakuweza kumsaidia, jina la dini yao halikuweza kumsaidia. Oh, jina la hekalu lao halikuweza kumsaidia. Aliishia kukaa kwenye mlango mzuri. Inawezekana hapo ulipo ndugu yangu, ni kweli uko katika tabu, upo katika dhiki, umekaa katika mlango uitwao Mzuri, umekaa katika mlango uitwao Mzuri, na mlango watu wengi wanapita, lakini shida yako iko pale pale. Upo kwenye mlango uitwao Mzuri, maana tabu yako iko pale pale. Sana sana wanapita na kupa chenchi, wanakupa chenchi ya pesa zao, wanakupa mabaki ya sadaka zao, wanakupa baadhi ya pesa zao, lakini bado sio msaada. Maana hitaji lako kubwa ni kuona nguvu ya Bwana ikitembea. Unahitaji kupata jina ambalo linaweza kukuinua, maana umekaa hekaluni, kwenye jina la hekalu, umekaa kwenye mlango mzuri, ambapo mahali hapa pana mlango mzuri, nalo pia ni jina, lakini halijaweza kukusaidia. Wanapita pale makuhani, nalo hilo ni jina, halijaweza kukusaidia. Mateso yako pale pale, uonevu wako bado uko pale pale, unahitaji jina. Ndipo siku moja wakapita watumishi wa Mungu wawili ambao ndani yao wamebeba jina, ndani yao wamebeba majibu. Unajua sio kila jina lina majibu. Majina mengine yanaongeza mateso, majina mengine yanaongeza vifungo, majina mengine yanaleta matatizo, majina mengine yanaleta wasiwasi, majina mengine yanaleta hali ya kushuka moyo, maana hayana msaada wowote. Haleluya, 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 haleluya. Hoja sema amina, sema amina. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, yule ndugu akawa anakaa katika mlango ule Mzuri. Alipo katika mlango ule mzuri, akafika mahali ambapo hakupata msaada wowote, akafika mahali ambapo hakupata msaada wowote. Mlango mzuri haukuweza kumsaidia, mlango mzuri haukuweza kumsaidia. Oh, majina ya viongozi wake kuweza kumsaidia. Uko wakati ambapo unatamba na jina la kiongozi wako, kweli ni jina zuri, mengine yana herufi nyingi, mengine yana herufi chache, lakini haijalishi herufi nyingi au herufi chache, msaada unaopata hapo ni upi? Unasaidiwaje? Unatokaje kwenye tabu yako? Umeshikilia jina hilo zuri, umeshikilia jina hilo zuri, lakini haijakusaidia lolote. Ndipo ikafika wakati ule ndugu, wakatokea watu wawili ambao wana jina. Ufika pale wakamtazama, walipomtazama yule jamaa naye pia akawatazama, akatazamia kupata kitu kwao. Alipotazamia kupata kitu kwao, wakamjibu. Unajua wakati fulani macho yako tu, jinsi unavyomtazama mtu, yule ndugu hakusema chochote, ila macho yake tu yanaonyesha kwamba anahitaji msaada. Utazamaji wake tu unahitaji msaada. Oh, jinsi alivyokuwa anainua macho yake kwao, alikuwa anahitaji msaada. Ndipo jamaa wakamjibu ule mtazamo wake, wakasema kwamba hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Ninasemaga mara zote, watumishi wenzangu, hebu uwe na kitu cha kuwapa watu, usiwe na maneno tu, uwe na kitu cha kuwapa watu. Watu wapo kwenye shida, watu wapo kwenye tabu, sio kumwambia tu kaa tulia. Badala yake atakiwa mtu apate majibu, apate majibu ya mateso yake, apate majibu ya maswali yake, apate majibu, amuone huyo Mungu ambaye unahubiri habari zake. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wale jamaa akasema kwamba hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho, tulicho nacho ndipo ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Walikuwa nalo jina la Yesu. Unajua unaweza ukawa na jina la Yesu, lakini jina hilo la Yesu lazima wewe uliye mwenye jina hilo la Yesu, lazima wewe umetubu dhambi zako na kuokoka. Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, vinginevyo utakuwa kama watoto wa Sikewa. Watoto wa Sikewa walitembea na jina la Yesu, na jina la Yesu ambayo kulikuwa na hofu pia. Wanasema tunakuamuru wewe pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akasema kwamba sikiliza, Paulo namjua, Yesu namjua, nini nyinyi kina nani? Akasimama akawararua, maana hawakuwa na mamlaka hiyo. Sikiliza, sikiliza, lile jina ni jina ambalo linajitegemea, ni jina ambalo lina nguvu ya ajabu. Baada ya kutamka maneno hayo, yule ndugu akasimama akaenda. Na baada ya kusimama na kwenda, ile sura ya 4 mstari wa 7, ndipo ikafika mahali baada ya kuona watu wengi wanawaelekea wale wanafunzi, watu wengi wanawafuata wale wanafunzi, wameona matendo makuu, wameuona mkono wa Bwana, wameona madhihirisho, wameona utukufu wa Mungu. Maana ndugu ambaye amekuwa ni kiwete kwa muda mrefu, wanamtambua, ni kiwete tangu kuzaliwa, wanamtambua, si kwamba ni mgeni kwao, wanaijua tabu yake, wanajua ndugu zake, wanajua kazi yake, wanajua jinsi ambavyo amekuwa anakaa kwenye mlango huo mzuri kwa muda mrefu. Ndipo ikafika mahali ambapo walipoona kwamba watu wengi wameona ishara ile, wakamfuata Yesu Kristo, wakamfuata Yesu Kristo, wakashikwa na mshangao. Ndipo wakatoka watu wakaanza kuwasumbua. Walipoanza kuwasumbua, ikafika mahali ambapo tumishi wa Bwana wakakamatwa, wakatupwa ndani. Baada ya kutupwa ndani, wakakemewa kabisa kwamba wasitamke kwa jina la Yesu, lakini wakasema kwamba sikiliza, amweni nyinyi wenyewe, tumtii Mungu au tuwatii ninyi? Nani wa kumtii zaidi? Ndipo ikafika mahali ambapo wakafika mahali wakawa wanauliza maswali, ni kwa mamlaka gani? Anasema kwamba walipoweka katikati yao wakauliza kwa nguvu gani? Maana huyu mtu siku zote anakaa hapa, makuhani wanapita wakiwa wameshajiweka wakfu tayari, nguo zao zimejaa kabisa ule upako wa hekaluni, lakini bado mgonjwa aliendelea tu katika shida yake. Sasa hapa tunauliza kwa nguvu gani? Maana hamna mavazi kama ya makuhani. Kwa nguvu gani huyu ndugu amesimama? Lakini kama haitoshi, kwa jina la nani? Unajua jina lina umuhimu sana ndugu yangu, jina lina umuhimu sana ndugu yangu. Ndio maana mlevi halewi tu kwa kulewa tu, lazima aulize jina kwamba hii inaitwaje. Anaambia inaitwa Dengelwa, anasema hii ndio yenyewe. Hii inaitwaje? Inaitwa jina lake Common, anasema hii ndio yenyewe. Anasema kwamba inaitwaje? Inaitwa jina lake Gongo, anasema hii ndio kiboko yao. Anasema hii inaitwaje? Anasema inaitwa Kaivanti, anasema hii ndio yenyewe. Jina lina umuhimu sana, jina linatoa utambulisho, jina linaonyesha nguvu, jina linaonyesha mamlaka pia, jina linaonyesha pia uweza. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ziko sindano zingine ukisikia jina lake, mtu akiambia unapigwa sindano fulani, anafika sasa hapana daktari, nafikiri nipewe kidonge kingine. Maana kwa sababu gani?
Anafahamu nguvu ya hiyo dawa, anafahamu nguvu ya hiyo sindano, maana jina lake inafahamika. Unajua viko vimbunga vina majina. Kuna vibunga kule Marekani, kimbunga cha tornado kinafahamika sana, huwa kinapeperusha, kinang'oa mpaka nyumba, kinang'oa mpaka, kinainua mpaka magari, kinaharibu kabisa mpaka miji, kinang'oa mpaka miti, kinafahamika kwa nguvu zake. Ukisema tu tornado katika nchi ya Marekani wanakuelewa. Ikatoka kipindi fulani kuna kimbunga kinaitwa jina lake Freddy, kile kimbunga nacho kina jina pia kinaitwa Freddy. Kuna vimbunga vinaitwa Katerina, kuna vimbunga mbalimbali ambavyo vinaitwa majina mbalimbali. Yale majina yatambulisha nguvu yake, yatambulisha nguvu yake. Sasa hawa jamaa wakauliza swali kwamba je, ni kwa jina gani na ni kwa nguvu gani ninyi mmeyafanya haya mpaka mnamfanya kiwete tangu kuzaliwa ametembea? Ni kwa nguvu gani na ni kwa jina la nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo mstari ule wa 12 sura hiyo ya 4 anasema, wakawa wanazungumza sasa, wanafunzi wapata nafasi ya kuhubiri, wanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Yaani hakuna uponyaji katika mwingine awaye yote. Hakuna kufunguliwa katika mwingine awaye yote. Yaani yeyote duniani hamna. Kama unataka kufunguliwa, hakuna yoyote aweze kufungua. Kama unatafuta kwamba kupate wokovu, hakuna yoyote kukupa wokovu. Kama unataka kukombolewa, hakuna yoyote kukukomboa. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu. Yaani chini ya mbingu hapa hakuna jina jingine. Yako majina mengi, lakini jina lenye uweza na nguvu ni jina moja tu, na jina hilo ni Yesu Kristo. Hilo ndo jina la Mungu wa Yakobo. Anasema kwenye kitabu kile cha Wafilipi, anasema hivi, anasema kwa hiyo tena, ile sura ya pili Wafilipi sura ya pili mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Jina la Yesu Kristo ndilo jina la Mungu wa Yakobo, na ndio hilo ambalo tunaomba usiku wa leo. Hilo jina likakuinue hata kama uko kitandani umepooza. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue. Jina la Yesu Kristo likakuinue. Viungo ambavyo vimekufa vikapate uhai kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama una kansa, jina la Mungu wa Yakobo likakuinue, likaondoe vijidudu vyote kwa jina la Yesu Kristo, ukaumbike upya kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama una mifupa imevunjika, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Jina la Yesu likakuinue, mifupa ikapate kuunga tena, ukapate uzima kwa jina la Yesu. Maana hilo ni jina ambalo ni kupita majina yote, jina kupita majina yote, ambalo jina hilo, ili kwa jina hilo la Yesu kila goti lipigwe. Chochote chenye jina lazima kipige goti mbele za Yesu Kristo. Haijalishi tabia yako umekaa nayo kwa muda gani. Pengine hapo ulipo ni umeathirika na madawa ya kulevya, haupendi hali hiyo. Nataka nikwambie hivi usiku wa leo, hebu geukia kwa Yesu. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Jina la Yesu Kristo likuinue, likutoe kwenye ulevi huo, likutoe kwenye uteja huo, ili kwamba upokee uzima, upokee uzima. Nilimwona bwana mmoja Dar es Salaam, yeye tulipoomba kwa ajili yake alikuwa ni teja, ameshindikana, ametumia madawa mbalimbali ya kuweza kumpozesha, lakini hakuweza kupata nafuu. Lakini alipokuja kwa Yesu Kristo, yule ndugu aliponywa na akawa mzima, akarejeshewa uzima. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza mpendwa wa moyo wangu, Yesu Kristo yeye ndo jina lipitalo majina yote. Yeye ndiye Mungu wa Yakobo. Yeye ndiye Mungu wa Yakobo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema hapana wokovu katika mwingine awaye yote, yani yoyote hamuna. Yani China hakuna, Japani hakuna, India hakuna, Arabuni hakuna, Afrika hakuna, Ulaya hakuna, hata mashariki ya mbali hakuna, bali ni Yesu Kristo peke yake dunia mzima. Ndilo jina pekee waliopewa wanadamu. Anasema chini ya mbingu aliyopewa wanadamu tupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hilo ndilo jina la kuokolewa, hilo ndilo jina la kuponywa. Naomba utoe macho yako kwenye ugonjwa wako na tabu yako. Toa macho yako kwenye tabu yako na jaribu lako. Toa macho yako kwenye mateso yako. Tazame Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye pekee, na ndilo jina ambalo waliopewa wanadamu. Unajua yako majina mengi, lakini jina ambalo tumepewa wanadamu ambalo linatupasa sisi kuokolewa kwalo ni jina moja tu. Yako majina mengi, hata lile la nani wako yule nani naye nalo ni jina, hata lile jina la nani si mwingine yule naye nalo ni jina, lakini haliwezi kuokoa, haliwezi kuponya. Lakini jina la Yesu Kristo limehakikishwa, limehakikishwa, ni jina ambalo lina uhakika. Maana jina hili ni jina ambalo Bwana Amemkirimia jina lipitalo majina yote, ambalo lina uweza juu ya yote, kwa mambo yaliyopo, kwa mambo yajayo, kwa mambo yaliyopita. Maana maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sikiliza baba, katika udhaifu wako tazame Yesu usiku wa leo. Sikiliza mama, katika teso lako tazame Yesu usiku wa leo. Tazame Yesu usiku wa leo. Tazame Yesu usiku wa leo. Tazame Yesu katika tabu yako, mwite yeye, atakusaidia. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Tumeona wengi wakiponywa, tumeona wengi wakifunguliwa. Hatua ya kwanza kabisa ili jina la Mungu Yakobo likuinue, hatua ya kwanza kabisa, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Umkubali yeye, umpe nafasi, yeye atakuponya, yeye atakufungua, yeye atakubadilisha. Hauko mbali na muujiza wako, hauko mbali na muujiza wako. Yuko Bwana kukusaidia. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Leo ni siku ambayo jina la Mungu wa Yakobo linaenda kuinua. Hembu kwa imani, fatisha maneno haya kwa imani. Ni mwanzo wa wewe kuinuliwa, ni mwanzo wa wewe kuponywa. Sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba Yesu Kristo ndilo jina ambalo tumepewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Nami ninaamua sasa, naamua kuja kwako. Ninaomba unisamehe Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini na ninaokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana Yesu, kuanzia sasa unishike mkono, hatua zangu za wokovu ziimarishwe nawe, nisirudi nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe nguvu ya kudumu ndani ya wokovu katika jina la Yesu. Ninaamini na naokoka. Amen, haleluya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hongera sana kwa hatua hiyo. Mungu akubariki sana. Sasa tunakwenda kuomba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, mateso mbalimbali. Tambua kwamba ni jina moja tu tuliopewa duniani. Yako majina mengi, yako majina ya dawa, yako majina ya ulevi, yako majina ya sigara, yako majina ya kamari, yako majina ya wizi, yako majina ya vimbunga, yako majina ya mateso, lakini ni jina moja tu peke yake duniani, ambalo jina hilo sio limekuja tupate dini, ni jina ambalo lilikuja ili kwamba watu wapate kuokolewa, kwamba ile adhabu ya kwanza ambayo iliamuliwa juu ya mwanadamu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, alikuja Yesu Kristo ili kwamba alipe adhabu hiyo. Ndio maana akafa msalabani, na baada ya kufa akafufuka, na sasa yu hai. Nataka nikwambie hivi, jina la mtu linakuwa na thamani kama mtu mwenyewe yuko hai. Ndio maana majina mengi ya viongozi wa dini waliokufa hayana nguvu. Hata ukiita leo juu ya mgonjwa halina msaada, lakini liko jina moja pekee la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amekufa akazikwa na akafufuka na sasa yu hai. Haleluya, haleluya. Na amehimiza wanafunzi wake, amesema hata sasa hamjaomba kwa jina langu, ombeni ili mtapewa, maana ili furaha zenu zipate kuwa timilifu. Yuko mmoja tu ambaye anasema kwamba muombe mtapewa, ni Yesu Kristo. Anasema kwamba nitawapatia, maana yeye ndiye mwenye kujibu. Anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Lakini mstari wa 12 anasema hivi, ameni ameni nawaambieni, yoyote aniaminie, kazi nizifanyazo atazifanya, naam kubwa kuliko hizo, maana mimi ninakwenda kwa Baba. Huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ameahidi hayo. Lakini pia mstari wa 13 ile sura ya 14 Yohana anasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hebu sasa hivi ni wakati ambao tunaenda kuomba lolote. Haijalishi umepita katika mazingira yako kwa muda gani, haijalishi watu wamesema nini juu yako, lakini nataka nikwambie hivi, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya jina la Mungu wa Yakobo likuinue katika jina la Yesu. Ninakwenda kuomba sasa. Weka mikono yako kifuani, ninaomba sasa. Amini tu, ondoa hofu, amini tu. Hakuna umbali juu ya nguvu ya Mungu. Hapo ulipo nguvu ya Mungu ipo, maana Mungu yuko mahali pote. Hiyo ni sifa yake, na anaweza yote na anajua yote. Yamkini ungetamani kuniambia kwamba ninaumwa hivi na hivi.
Hivi na hivi, lakini Bwana ambaye ninaomba kwake anajua shida yako. Tunakwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mikononi mwako ndugu msikilizaji huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume na kila roho za mateso, ninasimama kinyume na kila nguvu za majini, pepo wachafu, nguvu za kuzimu, nguvu za mizimu na kila utendaji wa kichawi. Ninalipua na teketeza kwa moto, ninavunja vunja mateso ya vijidudu, ninaharibu na kuteketeza kwa moto, ninang'oa na kuharibu, ninang'oa na kusita, ninang'oa na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, ninaharibu, ninang'oa na sita, ninang'oa na teketeza, ninang'oa na sambaratisha, ninaseta kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Roho ya udhaifu ninakuamuru, uliyekamata miguu ya baba huyu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekamata viuno, achia kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekamata tumbo la uzazi kwamba asizae, achia kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekamata figo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema figo zimeshindwa kufanya kazi, ninaachilia nguvu ya uzima, roho ya ufufuo na uzima ikatembee. Figo fufuka, fanya kazi upya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu na kuvunja ile hali ya uharibifu kwenye kibofu cha mkojo. Ninaomba nguvu ya uzima na uumbaji ikatembee na kufanya upya sasa. Funguka, upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya namna zozote za kansa. Kansa una masikio unasikia haya, achia kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kumtesa mama huyu, huwezi kumtesa baba huyu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya uzima na uponyaji. Funguka, pokea uzima. Roho ya ulevi ninakuamuru, na masikio unasikia, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaachia damu ya Yesu ikatakase koo hilo kwanza sasa, akanywe vitu vizuri zaidi sana. Hiyo roho ya uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi, ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Madawa ya kulevya, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Damu yake inaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, inatakasa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kafunguke na kupokea uzima. Funguka, Yesu Kristo akuponya. Usione mateso haya tena kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Amen, amen, amen. Imekuwa. Inuka, jikague, Bwana ameshatenda. Mpe yeye utukufu. Mungu atendaye kuliko tunavyoomba na kuwaza, ni matendo yake makuu. Mpe sifa, ametenda. Waambie wengine kile ambacho Bwana ametenda. Nasi pia tungependa kusikia kile ambacho Bwana ametenda kwako, ili tumrudishie Mungu utukufu katika yote aliyotenda, katika jina la Yesu. Amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, mtaa wa Zahanati. Na tuko pale ile njia ya kwenda Michese, unapita mbele kidogo utaona kanisa tuliko pale. Na ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga. Nambari za simu 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Na hadi wakati mwingine, Mungu muumba mbingu na nchi akutunze na kulinda na kukubariki katika jina la Yesu, akujalie mema.